Mnamo tarehe 25 mwezi wa 9 2019, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alifanya ziara katika mradi unaotekelezwa na kampuni ya Siko mkandarasi na Advanced Engineering Solution mhandisi mshauri. Katika ziara hiyo, mkuu wa mkoa alieleza kutilia shaka swala la muonekano wa mipasuko ambalo unaonekana katika muunganiko wa lami nene na zege la mitaro. Kitaalamu zege la mitaro ambalo kwa Kiingereza inaitwa cement concrete na lami nene kitaalamu inaitwa asphalt concrete zinaundwa na material tofauti. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba kazi ya mitaro ilifanyika wakati lami bado haijamachua vizuri kiasi kwamba ile sehemu ya zege iliweza kuungana na lami kipindi ambacho zege bado ni rojo, na baadaye baada ya zege kupoteza maji, yani hydration process, likasinyaa na sehemu ya zege ambayo imeungana na lami ikashindwa kurudi kwa wakati na kwa wakati wa kusinyaa na kufanya mpasuko mdogo, yani air cracks.
Ni kwamba barabara nyingi sana ambazo tumezijenga, na hii ni vizuri engineer mkanipata vizuri, kama kuna cracks za namna ile na maji yakaingia pale, uwe na hakika kwamba yakiingia chini pale utaona patatoka kitu kama mfereji na itapanuka ile. Maana yake ni kwamba hiyo kitu hapo unaiona hapo itasanuka. Yani hiyo wewe wala uhitaji kunieleza nini wala nini, najua, nafahamu, najua kwamba as long as maji yataingia, atakapokwenda atakapokutana na sehemu ile ambayo ni udongo pale, ita widen ile, utaona ule ufa utakuwa mkubwa zaidi. Nilipokuja hapa mimi nikaiona hiyo behavior inajitokeza hapa inajitokeza pale, nimeelezwa mambo mengi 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 na mambo mengine yale ya chemistry sijui nini na nini. Nikasema chemistry sisi tunajua chemistry ya Ipuli hapa na Isevya. Naomba mnisikize vizuri. Hili jambo hili sio jambo tu la kusema kwamba tupite haraka haraka hapa, alafu kesho hii barabara inakuja inapiga crack hapa, alafu tunaanza kukabana mashati hapa. Haya mambo ya kitaalamu yaelezwa hapa. Hapa tunaye mtu hapa tunamuita kabisa mshauri. Unaona eh? Mshauri yeye ndiye anayesema stage hii endeleeni, hatua hii endeleeni, hatua hii. Hiyo inatokana na nini sasa? Inakujaje? Kwa sababu inaelezwa jambo la kitaalamu huku kumeachana na huku na nini. Ili mimi mkuu wa mkoa niwe na wasiwasi niseme sasa hiki kitu ninachosema hapa, sasa nimekuja na macho yangu hapa. Silo?
Nimeiona hiyo mifereji na barabara ilivyojengwa, lakini pia hizo nyufa ambazo zimejitokeza. Kimsingi kama ulivyosema, maeneo mengine ambako barabara kama hizi zimejengwa hatujaona hiyo kitu kujitokeza, ila hapa hizo nyufa zinaonekana. Maji kupenetrate kwenye kukutana na tuta la udongo pale chini, maji ni adui wa usalama wa barabara. Kwa hivi, na nafikiri kama alivyoeleza, ametoa sababu nyingi za kitaalamu ambazo zimepelekea hiyo hali kutokea, ila tu ni udhaifu katika workmanship. Hilo ndio naloliona kwamba ilitakiwa vifanyike simultaneously, visipishane sana.
Lakini kimsingi kwa kweli hii afadhali hata imeonekana wakati hawajamaliza, yes. Ingekuja kuonekana baadaye, ina maana ingekuwa ni maintenance problem. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi sana na hii kwa sababu tayari ni tatizo limeshaonekana na kwa sababu nimeshaiona mkuu. Hii ni kuiseal tu kwa nani, haina shida. Workmanship iko sawa. Design iliyopitishwa ndio haikuona hiyo kitu mapema kwamba tupunguze level alafu ije iseal hiyo. Workmanship is okay.
Na nashukuru kwamba ume appreciate kwamba tumeona hili tatizo mapema. Unasikia wewe mshauri? Kwa sababu katika mradi huu tunaozungumza hapa, mshauri consultancy imechukua 400 million shillings. Nasema uongo? Nasema uongo? Shilingi milioni 400 ndio zimechukuliwa hapa. Milioni 400 zinachukuliwa hapa, alafu wenyewe mnaona kitu inapiga crack hapo hapo. Alafu mnakuja hapa mnaeleza mambo. Nataka hiyo habari mnaiarrest huko huko kwenye site wakati huo huo tunazungumza. Asphalt concrete kilomita 1 tunakwenda kwenye 1.2 billion T shillings. 1.2 billion T shillings. Huwezi ukaacha hapa shilingi bilioni 1.2 zinamwagwa hapa, alafu watu tunakuja hapa, alafu tunapiga crack hapa, alafu tunaambia oh, unajua hapa ni mambo ya kiufundi na nini. No, no, no. Na wewe consultant, hiyo ndio kazi yako, wewe unatakiwa kuangalia hicho kitu. Kwa sababu huko ndiko kutatokea madudu. Mimi nafahamu, na wewe nenda Chalinze pale. Chalinze nini kilichotokea pale?
Chalinze ile ni failure ya wearing course.
Yeah. Unaona ndicho kilichosababisha. Unaona matuta na nini anapanda pale na nini. Ambapo ingeweza kashauriwa kabisa ukasema umaintain concrete moja kwa moja kama ulivyofanya kule Kitunga. Na usipate hilo tatizo tunalozungumza hapa.
Why do you have to spend about 1.2 billion T shillings on that and then unakuja kupata matatizo mengine ya kiufundi haya? Mimi ninachosema, mnaweza mkasema mkuu hakuna wasiwasi, mimi nimeingia mashaka. Ndio shida yangu tu hapo. Sasa nyinyi mkishaniambia kwamba mkuu usiogope, usio na wasiwasi, ikiwekwa hivi habari imekwisha.